Ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu tayari umeshafika asilimia 70 kumalizika, huku asilimia 30 ikiwa ndio inaendelea. Ni barabara ambayo inatarajiwa kupunguza msongamano unaosababishwa na malori ambayo yanaingia jijini Mombasa au kwa watalii wanaoelekea kusini mwa pwani. Wanapaita hapa Point 00 au sehemu ambapo mradi wa ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu inapoanzia. Ni sehemu inayofahamika kama Bonje karibu na Mazeras, almaarufu kama eneo jeusi kutokana na ajali zinazotokea hapa kila kukicha. Lakini sio tena. Ujenzi wa barabara hii iliyong'oa nanga mwezi Julai mwaka jana inaonekana kuwa na nuru gizani. Sehemu ya barabara hii ya kwanza inaanzia kutoka Bonje hadi eneo linalofahamika kama Mwache, ikiwa ni ya urefu wa kilomita 11.
So the package one, I think that is from Miritini to New Container Port Terminal, is about 12 kilometers, and it's actually close to about 12 billion Kenya shillings.
Watakaofahamu umuhimu wa kipande hiki cha kwanza ni madereva wa malori ya masafa marefu. Zahma iliyokuwepo kila pale walipoinusa kaunti ya Mombasa wakielekea bandarini ilikuwa ya kutia kisunzi. Abiria wanaosafiri kuingia Mombasa wakiwa na kisunzi hicho hicho.
Tusaidia penginepo, labda tutakuwa tunatumia kama shortcut ya kusema tunaingilia bandari poti, tunapakia mzigo, tunatoka tukielekea kule tunaelekea.
Kidogo itapunguza ule msongamano, unaona.
Among the key issues we are going to really achieve is efficiency in terms of or reducing congestions within the port area.
Aidha, wasafiri wanaotoka kusini mwa pwani hawatalazimika kuingia jijini Mombasa ili kuelekea katika uwanja wa ndege, pamoja na wanaotoka katika barabara kuu ya Mombasa na Nairobi hawalazimiki kuingia Mombasa. Barabara ya Dongo Kundu itakuwa na mipenyo itakayowepesisha usafiri na uchukuzi kwa jumla.
Penye sasa tunatoka hapa Maungu, sasa unaona nimesha kula sasa tayari basi, sababu sijui ile jam itanipeleka mpaka saa ngapi.
Misongamano inayowakera watumizi katika kivuko cha Likoni wakielekea kusini mwa pwani, hususan watalii, watawepesisha usafiri wao.
The tourists coming from the south coast, they have to come through the ferry and then Mombasa and then to the airport, or if they have to come all the way up to Nairobi. So we are creating now the Dongo Kundu, of course, from Kibundani. It comes, we have a direct link to the airport. And then apart from that, so we coming all the way up to Miritini if somebody has to come directly.
Tayari awamu ya pili inatarajiwa kuanza mwezi Agosti, ikitarajiwa kukata baina ya kaunti ya Mombasa na Kwale. Daraja kubwa kutoka eneo la Mwache na Mteza linajengwa, huku barabara ikiwa ya urefu wa kilomita 8.9 kwa awamu hiyo.
Package 2 will be a bit more complex because we are building bridges and interchanges and so on, where there could be even what you call an overpass or close about maybe 2 or 2 kilometers. So again, that requires a lot of technical skills for that kind of decision, I mean, for that kind of construction. So I would see again the average will be close to about 3 years before we complete.
Ukiwa upande wa upili wa kaunti ya Kwale, sehemu inayofahamika kama Dongo Kundu, ikiwa ndio sehemu iliyobatiza mradi huu jina la Dongo Kundu, utapeleleza ujenzi wa sehemu hii kufunikwa barabara. Ni kutokana na barabara hiyo kukaribia uwanja wa ndege wa Mombasa, na ndio sharti ikajengwa hivi. Awamu ya tatu itakuwa kutoka eneo la Mteza hadi Kibundani, kaunti ya Kwale, kwa urefu wa kilomita 6.9. Upanuzi wa barabara hii ukimgharimu mlipa ushuru kwa ushirikiano na serikali ya Japan jumla ya shilingi bilioni 30.
And as you know, Dongo Kundu is special economic zone area, which we are constructing the free port and so on. So again, you need to get access in terms of goods coming out or evacuations of goods and so on, transport, I mean, infrastructure development in that area.
Wadau katika sekta ya utalii wakiisubiri kwa hamu barabara hii ikipaniwa kuboresha utalii kwa wanaosafiri kwa barabara.
Itatusaidia sana wageni kuweza kutoka kupitia airport, kupitia bypass ile na kuweza kufika Diani kwa muda mfupi sana, na tunatazamia kwa hamu sana kumalizika kwa hii barabara ili kwamba tuweze kufurahia utalii ambao utakuwa umeweza kuboreshwa.
Saida Swaleh, Citizen Nipashe.